Bongo Trendy TV.
Course, mbele yangu niko na Masau Bwire, ni miongoni mwa watu wenye alama yao kubwa sana katika soka la Tanzania. Habari yako?
Salama salama.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema. Leo nimekuona katika sherehe ya watoto hii ya mahafali. Kuna ndugu yako yote ama umekuja tu kusapoti?
Ya, nimealikwa na shule hii niliwahi kufundisha. Kwa hiyo wananikumbuka kwa sababu niliishi nao vizuri na tulifanya mambo makubwa. Kwa hiyo wanapokuwa na sherehe kama hizi wamekuwa wema na waungwana kwangu, huwa wananipa mwaliko. Na mimi siku zote ninapoalikwa mahala huwa napenda niheshimu. Mtu amekuheshimu basi heshimu heshima hiyo. Kwa hiyo nilialikwa na nikaitika mwaliko, ndio sababu kaniona kuja kujumuika nao katika sherehe ya watoto hao.
Okay, umekuwa ukiwavutia vijana wengi sana kwa tasnia yako ya usemaji na maneno ambayo unayo ya hapa na pale. Ikitokea kijana mdogo kama Alikaila anakuambia unani inspire niwe kama wewe, picha gani unakuwa unalipata juu yako?
Ya, mimi kwanza nishukuru katika hilo. Nimekuwa nikipita maeneo mengi tofauti tofauti, nimekuwa nikikuta watu wakijiita kwa jina langu, na mtaani ukipita wanakuonesha twende tukuoneshe Masau Bwire wa huku. Kwa hiyo limekuwa ni jambo jema na la faraja. Kwa hiyo anapojitokeza mtu ambaye pengine ameona namna ninavyofanya na yeye anatamani iwe hivyo na akahitaji miongozo kuelekezana, nami nitafurahi, nitafarijika, nitampa ushirikiano kuhakikisha kwamba ndoto zake hizo basi zinatimia kama yuko na nia na moyo thabiti wa dhati kuifanya hiyo kazi.
Jambo zuri sana. Nowadays tasnia ya soka inakuwa, tukiangalia Instagram timu zinapanda sana namba zao, zinakuwa zina followers wengi sana. Hii kwako ina maana gani?
Ya, nadhani ni namna tu watu ambavyo kwanza wanahamasika kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia followers wanapokuwa wengi katika kile ambacho umekiwasilisha kwa jamii, basi hiyo inaonesha namna gani watu wanakufuatilia, namna gani pengine watu wanaguswa na kile ambacho unakizungumza. Kwa hiyo ukiona hali kama hiyo inatokea, ni kumshukuru Mungu na pengine kuendelea kuwa katika mstari huo ili watu waendelee kukufuatilia na kupata kile ambacho ndiyo kiu ya mioyo yao.
Barakoa aliovaa katika kumwaga ndugu yetu Zakaria Hans Poppe imezua mengi kwenye mtandao wa kijamii. Watu swali ni kwamba je, unahamia Simba?
Na kweli limekuwa swali gumu na watu wengi wamefuatilia. Jana nimepokea simu kutoka Burundi. Mwandishi na mtangazaji wa redio mojawapo kule Burundi alinipigia, na moja ya swali alilonihoji ni hilo kwamba nilionekana nikiwa nimevaa barakoa hiyo uliyoitaja. Lakini mimi niseme tu kwamba lile lilikuwa ni vazi, barakoa ambayo tunashawishiwa na tunahimizwa tuvae katika harakati za kujikinga dhidi ya maambukizi ya ugonjwa huu hatari wa Uviko 19 unaotikisa dunia. Kwa hiyo usiwafanye watu wakaweka mahusiano na jambo jingine lolote la upande huo. Lilikuwa ni vazi kama vazi, kama ambavyo kampuni nyingine inaweza ikatengeneza barakoa na ikaweka logo yake na watu bado wakaendelea kuvaa. Na wakati naingia pale nilivaa barakoa iliyokuwa na maandishi ya MSD kabla ya viongozi wa Simba kuniomba nitumie barakoa ambayo ilikuwa na logo ya Simba, kutokana na kwamba kwanza ni imara na bora kuliko barakoa niliyokuwa nimeivaa, lakini pia kwa sababu tulikuwa kwenye jukumu la mahusiano na timu ya Simba, na wao wakasema wametengeneza barakoa maalum kwa ajili ya wale watakaofika pale, na wakaniona mimi pia nina umaalumu huo, basi sikuona shaka ya kuvaa ile barakoa. Kwa hiyo wanaohusisha na mambo mengine niwaambie kwamba wako wrong.
Ni kwamba lakini Simba alikuwa amekuomba kwamba tunakuomba tafadhali Masau Bwire uweze kuivaa barakoa yetu, lakini hakuna kingine chochote.
Ni katika hali tu ya namna walivyokuwa wameandaa kwamba watu wanapokuja hapa katika hali ya kujikinga na maambukizi ya uviko 19 wanapaswa wavae barakoa. Sasa barakoa walikuwa wameziandaa tayari. Kwa hiyo walikuwa wakiwagawia kila watu wanaokuja kutokana na namna walivyoona inafaa. Kwa hiyo na mimi nikawa miongoni mwa hao waliopewa barakoa. Sasa ukipewa, mtu ameandaa na yuko katika shughuli yake, anakupa kitu cha kutumia tu kwa muda, halafu wewe ukakataa, itaonesha namna ulivyo mtovu wa nidhamu. Na mimi siku zote katika makuzi yangu sijawahi kuwa na nidhamu mbovu. Kwa hiyo nilichukua na nikatumia katika hali ya kawaida tu kwa namna zilivyokuwa zimeandaliwa barakoa hizo.
Swali kubwa ni kwamba tarehe 19 Simba Day huenda tukamuona Masau Bwire, maana ni miongoni mwa watu ambao alionekana katika video akijiselfie huku kuna wanyama simba, akisema kwamba unaona hawa ni simba. Kwa hiyo tukutane tarehe 19. Ile video pia ilizua gumzo Masai. Ni kwamba ni kweli tarehe 19 utakuwepo Simba Day?
Watanzania wote pengine niwahimize na niwahamasishe kwamba ni tukio kubwa, lina sura ya kimataifa. Kuna timu kutoka katika taifa jingine, kuna wasanii tumetangaziwa wanatoka katika nchi nyingine. Kwa hiyo ni tukio ambalo lina uzito na umuhimu wake katika soka la Tanzania, lakini pia katika soka nje ya Tanzania. Kwa hiyo mimi kufanya vile, nilifanya hivyo kwa maana kwamba Watanzania kwanza wajue kwamba kuna jambo hili ambalo halihitaji ubaguzi wa aina yoyote, kwamba labda mimi niko timu fulani, sasa huku sipaswi kwenda, sipaswi kuhamasisha watu wakahamasika kwenda sehemu hiyo. Ni jambo ambalo ni la kitaifa na lina sura ya kimataifa. Kwa hiyo tuhamasishane. Mimi binafsi nitakuwepo kama Masau Bwire, kama mdau na mpenzi wa soka ambaye nimekuwa mstari wa mbele kwa uzalendo wangu kutoa hamasa kwa timu yoyote ambayo inakuwa na jambo la kitaifa lakini lenye sura ya kimataifa.
Swali linakuja ni je, mbona Simba Yanga Day hatukuona ukipush kama Simba Day?
Ni watu tu wa kufuatilia, lakini kwa namna moja ama nyingine nilizungumza Yanga Day, na hata inaposhiriki katika mashindano ya kimataifa nimekuwa nikizungumza, na mpaka sasa nahamasisha watu na watia moyo Young Africans, wachezaji, viongozi, mashabiki kwamba tuungane kwa pamoja kule Nigeria dhidi ya Rivers United, basi tukapindue meza. Kwa hiyo mimi ni mzalendo, nafanya hivi kwa timu zote ambazo zinashiriki katika shughuli yoyote ya kitaifa yenye sura ya kimataifa. Kwa hiyo zinaposhiriki katika mashindano ya kimataifa, zinapokuwa katika nchi za wenzetu huko huko wanatuzungumza ni Watanzania. Kwa hiyo tayari na mimi kwa timu hiyo kuwepo kule, mimi ni Mtanzania, wamenitaja. Kwa hiyo ni vyema tunapofanya vizuri ili mataifa mengine waendelee kutuamini katika ubora na uzuri huo. Ndio sababu ninatoa hamasa ya aina hii bila kujali kwamba hii ni timu gani, ili mradi tu iwe na tukio la kitaifa lenye sura ya kimataifa ama inashiriki katika mashindano ya kimataifa.
Hapo hapo Masau Bwire, maneno yamekuwa mengi sana. Mashabiki wa Simba wanaambia Yanga kwamba haiwezi kupindua meza kibabe nchini Nigeria juu ya Rivers United. Kama tumeweza kufungwa hapa Tanzania, iweje sisi wa Tanzania tukaenda tukapindua meza kule Rivers? Lakini mashabiki wa Yanga wanakuambia da to Lagos kwamba tunaenda kupindua meza. Do you think tunaipa Yanga asilimia ngapi kupindua meza Nigeria?
Si asilimia ngapi, ila niseme tu kwamba chochote katika mpira kinawezekana. Kwa hiyo Yanga wachezaji watakavyojituma, tayari wanajua timu anayokwenda kushindana nayo ni timu ikoje, ni timu inafananaje, ina uwezo kiasi gani. Kocha, mwalimu Nabi, nina hakika aliwasoma wale, ameelewa uwezo wao na ameelewa mapungufu yalikuwa wapi kiasi cha kupoteza mchezo ambao walikuwa nyumbani. Kwa hiyo hili mimi silipi uzito wala sioni shaka kulizungumza, kwa sababu mpira na ujua na ninajua soka halina mwenyewe.
Popote kama umejichanga vizuri, popote kama umejiweka vizuri na umejiandaa kikamilifu, utapata matokeo chanya. Au utakapokuwa umekwenda tofauti na namna ambavyo unatakiwa ufanye maandalizi ya kutosha ya kupatia ushindi, basi unaweza ukapoteza hata ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo kama wao waliweza kushinda hapa, basi mapungufu hayo hayo yaliyojitokeza kwa Yanga siku hiyo kama yamerekebishwa na wao wakayatumia mapungufu yao huko kwao, nina hakika na ninaamini tunaweza tukapata matokeo chanya.
Barcelona yako vipi? Uitamani siku moja ingia katika klabu bingwa?
Tuko katika matayarisho makubwa sana msimu huu. Tuko kwenye kambi kule Mbweni, tuna kikosi imara na bora sana, na nishukuru kwamba mpaka sasa mwalimu kocha wetu mkuu Charles Boniface Mkwasa anasema kazi ipo, vijana wako hatari sana. Ni tofauti na msimu uliopita, tulikuwa na timu bora, lakini timu tulionayo msimu huu mwalimu amedhihiri kwamba ni timu hatari yenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo lengo letu la kwanza ni watangazie wa Tanzania ni kuchukua ubingwa wa soka msimu huu, na kama tukifeli kidogo, isivyo mapenzi ya Mungu, kuhakikisha tunakuwa miongoni mwa timu chache zitakazoliwakilisha taifa katika mashindano ya kimataifa.
Kwa kumalizia maswali mawili ya mwisho. Yanga amepoteza nyumbani na ukiona mwenzako anyolewa zako tia maji. Unapa tahadhari gani mashabiki wa Simba ambao pengine wanaibeza Yanga kupoteza klabu bingwa?
Kwanza mimi niwahamasishe wote kwamba tuungane, tuache ubaguzi hasa katika masuala haya ya kimataifa. Tutiane nguvu, tutiane shime, ili basi wanapofanya vizuri kule wanakusanya point. Tuendelee kushikilia uwakilishi wa timu nne katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuwaombee wenzetu wafanye vyema na hatimaye Tanzania na timu zetu ziendelee kuchukua ujiko katika mataifa ya nje kwamba Tanzania wako vizuri kisoka sasa. Wana timu zenye uwezo, wana timu zenye ushindani, wanapokutana na timu yoyote popote wanapata matokeo chanya.
Swali langu la mwisho kwako, mpira ya biashara nowadays zimewekwa kibunda cha maana, Masai Bwire ahamie Simba kwa msemaji, unaenda?
Tusubiri wakati ukifika, basi huenda ikawa, lakini niko Ruvu Shooting, mkataba wangu mnono sana na nina hakika nitaendelea kuwepo pale kwa sababu
Lakini kibunda kinaongea.
unajua katika maisha si kila kitu lazima utangulize fedha mbele. Unaweza ukafanya jambo katika kipato kidogo likakujengea heshima, likakutukuza na wewe ukapata faida na manufaa makubwa sana katika jamii, katika maisha yako, tofauti na namna ambavyo ungepata kibunda kikubwa lakini cha muda mfupi na pengine kikakupa shida na matatizo. Asante, asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Kwa ni Masai Bwire msemaji.
Bongo Trendy TV.